Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online, tunaripoti taarifa hii kutokea mkoani Arusha, ambapo tunaelezwa ili kuyamaliza matatizo ya kibinadamu ni mtu kuendelea kumkaribia zaidi Mungu, kwani inawezesha kuyapunguza matatizo. Haya ni kwa mujibu wa mafundisho ya neno la Mungu katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la New Life Church mkoani Arusha, ambapo askofu mkuu wa kanisa hilo Askofu Peter Raphael amefundisha kuhusiana na Yesu Kristo. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kalamu TV ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Ili kuyamaliza matatizo ya kibinadamu ni mtu kuendelea kumkaribia zaidi Mungu. Unavyoishi karibu zaidi na Mungu, unayamaliza matatizo mengi ama unayapunguza matatizo kwa kiwango kikubwa. Lakini unavyozidi kurudi nyuma, kuwa mbali na Mungu, ndivyo ambavyo mlima wa matatizo unaongezeka. Sasa picha halisi iko hivi. Wakati Adamu alivyoumbwa na Mungu na alipowekwa katika bustani ya Edeni, walikuwa na ushirika na uhusiano wa karibu sana, na Adamu hajawahi kuwa na mapungufu kwa mahitaji ya namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ushirika wake na Mungu ulikuwa ni ushirika wa karibu, na katika ushirika huo na Mungu ulisababisha kila kitu Adamu alichokihitaji alikipata. Sasa ikiwa tunapambana na matatizo na mahitaji, badala ya kuendelea kurudi nyuma, kwa sababu kuna wengi wakiwa na shida waga wanarudi wapi? Wanarudi nyuma, hawaamini tena, hawataki kuomba tena, hawataki ibada tena, hawataki huduma tena. Kwa nini? Wana matatizo. Kwa nini? Wana shida. Lakini ili usimalize shida, sio kurudi nyuma. Unavyoendelea kurudi nyuma, kuwa mbali na Mungu, matatizo yako yataendelea kuongezeka tena na tena na tena na tena. Ila unavyoendelea kumkaribia Mungu, yale matatizo huwa yanadondoka na kuondoka, na mwisho utaona matatizo yako yamepungua au yameisha kabisa, kwa sababu uko karibu na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo ni mkate wa uzima, lakini tunaona mkate kwa ajili ya ushirika. Tunaweza kuwa na ushirika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Yohana 6:35. Yesu akasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Yeye aniaminie mimi hataona kiu kamwe. Haleluya. Anasema akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima. Anaweza kuleta uzima katika roho iliyokufa. Anaweza kuleta uzima katika maisha yaliyokufa. Anaweza kuleta uzima katika kila jambo ambalo limekufa. Yeye ndiye chakula cha uzima. Akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Sasa hazungumzii njaa ya kimwili, anazungumzia njaa iliyo ndani ya roho za watu, njaa ya kiroho, njaa ya Mungu. Kwa sababu tuliumbwa tuwe na ushirika na Mungu. Hiyo nafasi ya Mungu ndani ya watu inabakiaga wazi, na wengine kwa kuhangaika kwao wanaenda kuabudu miungu, wanaenda kufanya ibada zile za miungu, kwa sababu ndani ya moyo, ndani ya mtu kuna nafasi ya Mungu, inamhitaji Mungu, inahitaji hiyo. Sasa Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima. Anasema ajaye kwangu hataona njaa kabisa, yeye aniaminie hataona kiu kamwe. Maana yake Yesu ndiye anayeweza kutosheleza. Wakati mwingine unawalaumu watu bure, unalaumu watu bure, lakini hakuna mwanadamu anayeweza kutosheleza mwanadamu mwingine kwa 100%. Unaweza ukalaumu viongozi wa kanisa bure, unaweza ukawalaumu watu bure kwamba hawa watu mbona hawafanyi kama ninavyotakiwa, mbona hawanitendei kama ninavyotaka. Lakini ujue kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kutosheleza mahitaji ya mwanadamu mwingine kwa zaidi ya 100%. Tunafanya kwa sehemu, lakini Yesu anasema hautaona kiu kamwe wala hautaona njaa tena. Kwa nini? Ana uwezo wa kutosheleza. Na mimi naomba leo kanisa la Bwana, Hebu kila mmoja apokee hali ya kutoshelezwa.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.